La kuondolewa mzigo au mizigo fulani. Ni tendo la kuondolewa mzigo au mizigo fulani au kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Ni tendo la kuondolewa mzigo au mizigo fulani au kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Hiyo ina maana namba moja. Andika maana namba mbili. Kuna mtu nimemwacha kwenye maana namba moja? Tuwe chap chap kidogo. Amen. Natamani saa 7:30 tu tumemaliza. Amen. Maachilio ni tendo la kuondolewa mzigo au mizigo fulani au kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Lakini pia maana namba mbili ni kuondolewa kwazo fulani. Ni kuondolewa kwazo fulani linalozuilia muhusika kusonga mbele na kufanikiwa. Ni kuondolewa kwazo fulani linalozuia muhusika kusonga mbele na kufanikiwa kwenye mambo mbalimbali, na kufanikiwa kwenye mambo mbalimbali na kutoka kwenye mikwamo. Nukta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu nimemwacha hapo, nirudie. Ni kuondolewa vikwazo fulani, ni kuondolewa kwazo fulani linalozuia muhusika kusonga mbele na kufanikiwa kwenye mambo mbalimbali na kutoka kwenye mikwamo au mkwamo. Inawezekana kuna jambo limekusimamisha. Naomba kila mtu amute simu yake, uweke silence. Kama unaitumia kwenye kusoma Biblia iweke silence. Kama hutumii kusoma Biblia ni kikosaswadu. Mawazo yasiyopata majibu ni mkwamo, ni kifungo, ni kikwazo. Hasira, chuki isiyoisha ni kikwazo, ni mkwamo, ni kifungo, ni gereza. Tena hasira ni gereza na uchungu ni gereza. Maumivu yasiyokwisha ni gereza. Unaweza kuwa mwombaji mzuri kama una uchungu usiokwisha, maumivu yasiyokwisha, umejifunga kwenye gereza lako. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwombaji lakini matokeo yako ni madogo, kwa sababu kuna mahali wewe umejifunga na hutaki kujitoa na kutoka hapo. Uchumi hauwezi kukua kwako kwa maneno tu na kwa mawazo. Kuna namna ya kutembea mtembeo wa kiroho, kwa sababu uchumi ukifungwa nao ni mkwamo, ni kwazo, ni gereza. Unatokaje hapo ulipo kwenye uchumi ulionao? Yamkini chanzo cha unachokipitia ni kwa sababu huko nyuma ulijifunga pia, kwa kujua au kwa kuto kujua, kwa njia mbalimbali. The same na ndoa na afya na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote unachoweza kukitafuta kukitimiza, lazima uwe na namna ya kufanya ili utoke kwenye hicho kizuizi, kwenye hicho kifungo. Mtu mmoja hebu tusomee kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 19 aya ya 28 mpaka aya ile ya 38. Luka Mtakatifu sura ile ya 19 aya ya 28 mpaka ya 38. Karibu simama haraka.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Na alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo,
alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania
Wakati Yesu anakaribia huko Bethania na Bethania,
kwenye